Katika kazi ya Mungu, katika ufalme wa Mungu.
Glory to
Na ningependa kusema hivi katika kazi ya Mungu, katika ufalme wa Mungu.
Glory to
Na ningependa kusema katika kazi ya Mungu, katika ufalme wa Mungu.
Glory to
Na ningependa kusema hivi kanisa la Bwana na bishop wetu Bishop Gideon, ningependa kusema the things of God. The Bible says in the book of Timothy, 2 Timothy, chapter number 2, verses 2, and the things of God should be entrusted to those men who are reliable, people who are able to teach others the things of God.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ufalme wa Mungu unataka upewe watu ambao wataaminika na ambao wanaweza kutegemewa kufundisha watu wengine mambo ya Mungu.
Glory to God.
Oh, praise the Lord.
Amen.
Sio kuitwa tu, sio kuitwa pastor, sio kuitwa overseer, sio kuitwa bishop, lakini ni uwe mtu ambaye anaweza aminiwa na kutegemewa ufalme wa Mungu. Amen, praise the Lord. Na kwa hivyo bishop, ninafurahi sana na ninataka kukuhakikishia bishop, hautaaibika.
Glory. Yeah.
You shall not be disappointed with this man. You shall not be disappointed.
Glory to God.
The kingdom of God will not be disappointed with this man.
Amen. Amen.
CFF will not be disappointed with this man.
Glory to God.
Whenever you are sending him, I want to tell you, you're going to get the harvest in Jesus' name. Oh, praise the Lord. Because he's a man that loves God. I'm here because of Dennis. Oh, praise the Lord. I am here because of Dennis and because of God.
Amen.
Hallelujah. This is why I am speaking about Dennis, the man that I have known for almost 28 years.
Amen. Glory.
Miaka 28. Nilimjua 1994. 1994 ndio nilijua Dennis. Na tumekuwa tukipelekana na yeye, na niposa ninataka kuwahakikishia Bishop, unajua tumekuwa tukimwagilia watu mafuta na tunawapea makanisa.
Kabisa.
Wale watu wanaenda kutuaibisha, wanatudisappoint na wanatufrustrate.
Wanatudisappoint.
Ile mafundisho wanaenda kufundisha kwa kanisa sio ile tumewafundisha, anapeleka mafundisho yake.
Sio
Oh, praise the Lord. But for Dennis, I want to say, Bishop, I want to assure you, you have a man here, a man that can deliver the things of the kingdom of God. Somebody who can tell people about the righteousness of God. Somebody who can tell the people of God, like a soldier, I won't involve myself with the civilian. Oh, praise the Lord.
Youth.
Kwa sababu watumishi ni zawadi kutoka mbinguni. Mungu awabariki na afanye vizuri.
Let us appreciate the servant of God na makofi mazuri.
Na mume wangu anaitwa Bishop Njenga na Pastor Dennis na bibi yake walikuwa wanafanya kazi pamoja na Bishop Njenga huko Kiganjo. Tuna minister Kiganjo Christian Church, na tulikuja na huyo minister na tumetoka, tumelelewa pamoja. Hawa wote 1, 2, 3, 4. We've been brought all together by Bishop Njenga. And there is Pastor Onyango. Onyango huwa ni hapa, huwa Nakuru. Na Bishop Njenga angeweza kuja, alinituma na message. Na nitaisoma. Pastor and Mrs. Dennis K. Njoroge, through Bishop Kenyo, CFF Church, Nyahururu. Ref, Farewell Party to Branch Church. Greetings to you and the Church of Christ Jesus assembled today for this noble cause at CFF Nyahururu Church. I join you together today as the Church of God in CFF sent you officially to shepherd God's sheep in the branch of Church of CFF. Even though I could not be physically present with you, I am confident that the new church of Maitisa will receive you as a man of God. God prepared and equipped you to take them, to make them grow in the Lord. I know that the fire of God in you, great dedication and zeal for God will propel that church to grow with speed and truth of God. To the CFF Church, I know Pastor Dennis Kimani Njoroge as a true servant of God with great zeal and sound doctrine. Through the years, he has served God from early 1990s. Time has prepared that he has a true call of God in his life. Please receive him as you would a man of God. Said to you, God bless you all. Bishop Paul J.
Iwe wapi, yani kama kaprodosa ya kiroho. Na hana uoga hata aende kwa watu wa pikipiki, watu wa mataifa, aende wapi hana aibu. Kwa hivyo Dennis, may God bless you. Nataka utuelekeze, utuongoze, uhubiri neno la Bwana dakika 20, kisha baadaye uniite ninene maneno mawili matatu, tukuage, tukuombe hapa, kisha tukubariki na utabarikiwa na Bwana. In Jesus name.
Amen.
Amen. Let us appreciate Dennis na makofi tena. Welcome in Jesus name. Okay, introduction ni njega haha. Na ũtakĩrũgamĩte haha ndĩ na mũtumia wa bishop nake arĩ haha. Mama akisimama ufunge mkono wako hivi. Glory to God, na yeye ako pale. Wewe mũthenya ũyũ nĩ wanyu na muko smart.
Thank you.
Kwa hivyo fanya introduction nzuri na hii utabarikiwa na Bwana.
Thank you, Bishop. Thank you, Bishop.
Welcome in Jesus name.
Amen. Naomba pasta wangu ambaye ni bibi yangu aongee kwanza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Salimieni hivi. Haleluya. Hii ni sikukuu. Bwana asifiwe. Ninakumbuka wakati niliingia katika haya madhabahu, tunaweza keti sasa. Wakati niliingia katika haya madhabahu, nilikuwa nimevunjika moyo, nilikuwa ninaona sina njia, nilikuwa ninaona kama mwisho wangu umekwisha. Bwana asifiwe. Na nikakuja nikaketi pale. Bwana asifiwe. Na wakati huo nilifurahi sana wakati nilikuja na nikakaribishwa katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Ya kwanza niseme asante kwa Bishop. Ni kwa sababu wakati nilikuja na nikasema nitakuwa nikishiriki na haya madhabahu, ndeciragia mũndũ auga nĩ ajoini kanitha-rĩ, eragwo oke haha ahoerwo nĩgetha akĩamũkĩrwo ngwatanĩro. Mwathani arogocwo.
No gũtiekirwo ũguo. Rĩrĩa twathire na haha harĩa ageni meragwo mathiĩ rĩ, ngĩkora Pastor Teresia. Ngai amũrathime Pastor Teresia. Nake akĩnyamũkĩra wega na akĩnjĩra, we ũrĩa ndaigua ũkwendwo wone bishop. Ngĩmũria onagwo rĩ? Akĩnjĩra onagwo Tuesday. Ngĩũka mũthenya ũcio wa Tuesday, ngĩmakora mena mam, na ngĩamba ngĩkĩmarutĩra ũira, ngĩmera ndĩ mũhonoku, na ngĩmera kĩrĩa gĩatũma mũno njũke tondũ nĩ ndĩrathimire kanitha ũyũ.
Kwa mabonde na milima, tukafutwa KCC ile ya zamani, tukawa na shida nyingi, nikawa napewa chakula na mama ambaye mmemwona kama msichana. Ni kwa sababu ya kukaa kwa Bwana. Mnaona tahura tena Hallelujah. Hallelujah. In Jesus name. Hallelujah. Judges, Waamuzi mlango ni wa 14. Hiyo ni tangulizi ambayo nataka kuwaambia ya kwamba Kalebu alipoitwa na Bwana alikuwa ana miaka 40 alipoitwa na mtumishi wa Mungu ambaye Bwana hutambulisha hawa mafuta hawa mabisho watuite bali watu na watutume, bali ni Mungu anawatumia. Kwa hivyo mkiona tu watumishi tu akorwo mumoyaga ta ndĩ andũ o ũguo nĩkĩo mũtangĩthiĩ kũnene, no mwamahe gĩtĩo. Bishop Thuo alikuwa mkalimani wangu, mimi nilimfundisha ukalimani, lakini sasa naheshimu ile mafuta yako nayo. Praise the Lord. Hallelujah. Na wajua ukiwalea hata utakuwa unasikia mzuri wa kihudumu. Hallelujah. Uguo maũiru makoro ũhoerere thiĩ ũru ta arogi maũndũ macio mothe mabatiĩ matigwo mũrere ta ũrĩa nderetwo nĩ Bishop Kinyua. Hallelujah. Gũkũ kwĩna maguta maingĩ na ndungata nyingĩ. Wanisamehe watumishi wa Mungu wale nimealika kwa sababu ya program sitaweza kuwainua. Akina mama Shadini, mapasta na wako wameketi, nina watumishi wengi sana wameketi, na program haingeruhusu muje, imekuwa ni crash hata kuja hapa, viti zikajaribu kuletwa zingine. I assure you my bishop, hallelujah, ya kwamba wakati mwingine pia uniite, niwaite na watakuja, hata wengine, hata seneta angekuja pia, kwa sababu wote tunakutana kwa huduma, bali na heshimu wale wanaheshimu Mungu. Biblia husema wale wanaheshimu Mungu pia Mungu anawaheshimu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo kama nina machache ya kusema sababu ya muda, bali kile kwanza nataka kuwaambia ni kuheshimu mafuta, kuheshimu mafuta. Kwa sababu gani? Mafuta iwe ya ukubwa ama iwe ya leadership ya kazini. Kama sasa mmoja ambaye amenipea madhabahu kule KCC miaka ya nyuma, nilikuwa ya kwanza, tukafutwa, nikarudishwa sababu ya Mungu. In fact niliambiwa sababu ulikuwa unatuombea ile ya zamani, hata hii rudi utuombee. Haleluya, nikawa na madhabahu. Kwa hivyo mkubwa wangu ambaye alikuwa amenipea hicho kibali, ameniandikia message kutoka Nairobi, akaniambia sababu pia yeye ni mtumishi wa Mungu hataweza kufika, bali naheshimu hata viongozi, hata wangu wa kazini. Watu wengi kazini pia hawainuki kwa sababu hawapei heshima mafuta ya leadership. Hallelujah. If there is, kama kuna leader amekuja kutoka kule KCC, naomba ainue mkono. If there is a leader, there is one who had promised to come. Mnajua KCC ya kazi nyingi sana. Nilikuwa naandikiwa tu message. Mkubwa wangu wa KCC akaniambia atakuja, lakini amefungwa na kazi. Mr. Moto is Mr. Moto in? I humble, please stand. Yule ni mkubwa wangu. Bishop ananijua kwa eneo hilo. Andũ a nduthi manjĩta makanjĩra ũkage hoyagĩre haha. Rĩu niĩ ngamera ĩĩ noguo ndĩkaga nĩ ndĩũkaga ngoka kwa bishop ngateng'era bishop tahoera kwĩna kĩgongona ndĩretwo nĩ andũ a boda boda. No rĩu we ndũngĩthiĩ nĩ ũrĩa wĩ special ũkahakwo gĩko na ũgũgĩtũra o haha ũkiritaga. Yes, no nginya wende andũ, no nginya ũthiĩ kũrĩ o mena thĩna thiĩ ũkamateithie, nĩ kũhanda wahanda nĩ ũkagetha. I thank God to see Bishop Thuo in the house. Nĩ ũndũ nĩndahandire. Ndaumaga nginya kĩganjo Nyĩrĩ ngoka kũmwĩka follow up gũkũ Nyahururu. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
No nginya tũhande, ũhande indo ciaku, ũhande hinya waku. But I was energetic. Rekei especially ndĩrona andũ ethĩ, Ngai amũteithie mũrũgame wega nĩguo mũtigĩre ciana magongona, mũcitĩre ciana kĩgongona. Twahunjagia na ithe wa my wife Nairobi ndĩ mũinjilisti, icagi ciothe cia Nairobi nĩ hunjĩtie. Nĩkĩo rĩrĩa bishop andũmire gĩcagi kĩa Maina, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, haleluya, mũthikĩria aka nĩko ngũrĩkia nako, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nduba ciake na mĩrũthi yake ĩrĩa oragĩte. Ũnyite wega haha, ũkĩre toro ona rĩ ũrĩ nduba ũragĩte, no tondũ we ndũmenyaga rĩ, na nĩkĩo Ngai arahũrĩte kĩheo gĩa teaching nĩguo andũ marutwo thĩna ũrĩa wagereire no kiuma hau rĩ, ũgwĩkagĩra hinya wa gũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩ nduba woragire. Wetere nduba ingĩ ikuma na gũkũ gĩthaka. Hakuna dubu watatoka kwa misitu wakuje. Ile shida ulipitia na ukatoboa, hiyo inakuweka nguvu ya kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kupasua bila kazi kule, wakati tulifutwa KCC ile nyingine, kwenda bila payslip imefanya hata wa sasa na yaenda jangwani, sababu nimezoea jangwa. Haleluya. Nimezoea kutukanwa, kudharauliwa. Haleluya. Kusimangwa, lakini wewe hutaki. Lazima yote upitie ili uwekwe makali. Then you be hunted. Praise the name of the Lord. Bwana wabariki sana, muda ndio umeisha. Haleluya. Si Bwana wabariki. Wale wote wamekuja huku ni sacrifice. Mungu awabariki kwa hiyo sacrifice na muendelee kutoa sacrifices. Haleluya. Lamentation 5:7, kuna watu wana madhabahu kwao ina zaidi ya miaka 200, kwa sababu Biblia yasema wazazi wetu walikufa na sasa hawako, na sisi watoto tumebeba laana zao. Kwa hivyo kujeni kwa madhabahu tuvunjiwe laana za kwetu. Akora kwa mwana ihinda nĩingĩanjia gũkũhe ũhoro, rĩu nĩ ihinda ingĩanjia kũhunjia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Oh my bishop. Hallelujah. Twende kwa madhabahu za Bwana tukatoe dhabihu. The power of the altar depends with the sacrifices given to that altar. Hallelujah. Somebody has heard me. Rĩu ndaria no nĩ kumĩra ndĩraumĩria andũ merĩ ndũkahe ciothe. Ngai amũrathime. Thank you, my bishop. Thank you, everybody. Mũke bishop mũhunjie ũhoro wa Bwana. Na bishop wanyu mũmũhe gĩtĩo, tũhe atongoria gĩtĩo, tũhe arimũ aitũ gĩtĩo, tũhe mũndũ wothe mũnene gũtũkĩra gĩtĩo. My manager in KCC, I honor you. Mubarikiwe nyote. Bwana wabariki. Tunaenda mbali. Amen.
Let us appreciate. Unajua Dennis amejawa na furaha chungu mzima. Si ni vizuri? Tumwappreciate na makofi mazuri. Mimi yangu ningetaka nigusie maneno mawili matatu kisha tuombee Dennis tukakule mchele na tukunywe pamoja. Na kazi bila kuwa na watu kuwaaga na viongozi wako. Tunatakia watu fair and maneno mawili, fair and well. Kwa hivyo ni kumaanisha Dennis, ukiwa hapa tunataka kutakia mema popote utakapoenenda. Kuna tofauti ya mchungaji amefanyiwa farewell na mchungaji ambaye hajawahi kufanyiwa farewell. Mtu akikosa na akishindwa kufanyiwa farewell mahali popote, kuna maroho na nguvu za giza zinamfuta chini. Lakini akitumwa na baraka ile ambayo ilikuwa inamweza hapa, hataweza mahali hapa ataenda. Kwa hivyo ni kumaanisha Dennis, kuanzia sasa hapa tukikutia mafuta hapa na kukuombea, kama kuna nguvu za giza zilikuwa zinakuzuilia, kuanzia sasa haitakuzuilia tena.
Amen.
Pointi ya pili, ukiajiriwa mahali, it is not the will of God, yaani ufuta kazi mara moja, lazima upatiane onyo kwa yule ambaye amekuajiri.
Yes.
Kama utajishuka ufuta kazi kimadharau, maisha yako itafungwa.
Yes.
Ukumbuke wakati wa kuajiriwa ulirudisha mikono nyuma, ulikuwa mtiifu, ulikuwa mtu ambaye unajua kunyenyekea na kuaminika, lakini nafika mahali unaasha na madharau hiyo kazi, unaweza jifunga katika maishani mwako. Hii maneno fulani ambayo tunadharau ni ya maana sana mbele za Bwana. Hii ni kumaanisha hata mimi nikiwa bishop ninahudumu na hapa Nyahururu, mambo ya Mungu, our God is God of order.
Siwezi nikaa siku moja nisikie nimeitwa Eldoret sijui Kitale. Lazima nikusanye watu wote wanitakie mema, wanifungue niende mahali. Watu wanaweza funga wewe na watu wanaweza fungua wewe. Hata hii maneno yote, ibada zingine tunazifanya hapa ni ibada pen special mbele zake Bwana. Kwa hivyo ni kumaanisha hata wewe mama umekomboa kanyumba mahali, unataka kuhama hiyo plot, wacha kuhama usiku. Ita watu fulani maneibu wa jirani, pika kachai, waambie the time has come, Mungu amenineemesha, nimejenga pangu. Ita watu wa maploti wakuombee, wakufungue. Ukienda kwako baraka itaandamana na wewe. Rĩu thĩna wa andũ nĩ ũgetha kanyũmba ũgathama ũtukũ na matĩrĩthi kaya maroma gũtũra makuohete. Ni vizuri unaita watu fulani na unaambia landlord wako ya kwamba Mungu amenineemesha, by 2 months to come ninataka, maana watoto wamekuwa wengi, tumenenepa, Mungu ametuneemesha kwa mapenzi ya Bwana, nataka naweza ondoka plot yako niende mahali pengine. Nataka nikwambie, maana kuna watu wako nakuoga na madharau. Unakomboa nyumba, unaasha milango wazi, manipa ndio naambia mwenye nyumba. Mũndũ nĩ arathamire na ũgathiĩ na mũcara na mbia ciene. Wewe mũtũrĩre waku no ũtũre wohetwo. Vile uliingia kwa nyumba ukaonyeshwa heshima, nyumba ikapakwa rangi uingie. Watu wakiatika wakaambiwa safishe, na wakati wa kuondoka unawasha nyumba ya mwenyewe na madharau. Wewe kurudi ũngĩũka ũkaga nyumba gwaku na wage gũgaka na wage gũkomborithia, maana kama utaaminika na vitu vya mtu mwingine, nani atakuaminia yako? Farewell ni kitu ya maana sana mbele ya Mungu na mbele za wanadamu. Ndiposa ukiona mhubiri ambao anafikiriaga mara moja nĩngũthama nĩngũthiĩ, hii kitu hakuna, atazunguka miji mingi bila kubarikiwa. Na ndiposa hata kila pastor tukiwa naye hapa, mimi natamani sana tumfanyie farewell mzuri, tumutume na baraka. Tukimtuma na baraka atapata breakthrough. Juzi tulituma Bishop Kimani pale, mnakumbuka wakati alienda mailo 10. Wabasi Harun, si ameshabarikiwa sasa? Kanisa limepanuka. Kwa sababu gani? Hakuna mapepo itasimama kinyume na yeye. Kwa hivyo mambo mengine ambayo inatufunga, huenda mahali ambapo ulitokelezea na kuingia mahali ambapo umeingia, nani ulihusisha? Ulipitia kwa mlango ama kwa dirisha? Na tunajua wenye kupitia kwa milango ni yule shetani. Wa milango ni wale ambao wanajua mchungaji na Mungu anawaneemesha. Kwa hiyo nataka nimwambie watu wa Mungu ambao mmekuja hapa, mnaweza fikiria ni Dennis mmekuja kumtuma. Leo nimekuja kukuamsha na kukuambia wherever you are, ukiajiriwa na kampuni fulani, ukiajiriwa na mtu fulani, tafadhali washa kuwashia kazi na madharau, pitia mlango. Hiyo bosi yako anena maneno mawili, utatoboa maisha. Sasa nataka
Gũkũ Nyahururu gwitũ nĩ Limuru, na niĩ nĩ niĩ mũkũrũ kũrĩ my sister ũcio e thutha wakwa, nake my brother ũrĩa wĩ thutha wake arĩ o gũkũ, na koguo nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai aheanĩte rĩa gũtũmana nĩgetha Dennis athiĩ wĩra-inĩ wa Ngai na nĩgetha athiĩ akaũrute. Hena ciugo iria niĩ ingĩenda kũgweta njuge na thĩinĩ wa Johana 1, maandĩko marĩtie ũndũ very simple, na makaria makauga atĩrĩrĩ, atĩ o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, na ũhoro warĩ Ngai, naguo ũhoro rĩ watũire o he Ngai tondũ.
Dennis amenilea. Kwetu tumebarikiwa kuzaliwa tukiwa wengi. Dennis ni third born. Wao mkubwa ni wacha Mungu, wanaelewa kwamba kuna mafuta ya huduma, na ninaona tu ni mwanzo, na mũndũ ũyũ wa Ngai ena kĩrathimo nginya kĩa aciari nĩgetha atungate Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Nĩngwĩta mũtumia wa my brother Reverend Karanja. Reverend Karanja nĩ wahoire ngĩhonoka ndĩ class 6.
Wonderful.
Na wona ahoera ngĩhonoka kuma hĩndĩ ĩyo. Mũtumia wa Reverend Karanja arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school.
Wow.